Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake, kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay.
Yes bwana, leo Zari ameweza kuzua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya katika interview ambayo aliweza kuifanya muda mchache uliopita na waandishi wa habari. Hatimaye Zari leo ameweza kumkana hadharani mtoto wa Hamisa Mobetto kwamba hamtambui kama ni mtoto wa Diamond Platnumz. Na hii ni interview ambayo iliweza kufanyika leo katika moja ya hoteli kubwa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba Zari aliweza kutua siku ya jana hapa Tanzania akiwa ameambatana yeye pamoja na mume wake huyo Shakibu, na hatimaye akaweza kufanya interview na waandishi wa habari, na moja ya maongezi ambayo yaliweza kuendelea ni Zari kuweza kuulizwa kuhusiana wake pamoja na mrembo Hamisa Mobetto pia na mtoto huyo wa Hamisa ambaye ni Dailani. Sasa Zari ameweza kumkataa hadharani huyo mtoto na kusema kwamba hatoweza kumkutanisha huyo mtoto pamoja na watoto wake hao wawili kati ya Tiffah Dangote pamoja na Nilani kwa sababu hamtambui na hamjui kama ni mtoto wa Diamond Platnumz, hivyo hawezi kumkutanisha mtoto huyo na watoto wake hao wawili kama anavyofanya akiwa anawakutanisha watoto wake pamoja na mtoto wa Tanasha ambaye ni Naseeb Junior kuweza kufahamiana kwamba wao ni ndugu, lakini hatoweza kufanya hilo jambo kwa sababu hamtambui, hamjui na hana mazoea, hana taarifa zote zinazosema kwamba huyo Dailani ni mtoto wa Diamond Platnumz kwa sababu hakutambulishwa. Kwa hiyo hawezi kufanya jambo kama hilo la kuwakutanisha hawa watoto kuweza kufahamiana kwamba wao ni ndugu. Hayo ni maneno ya Zari kama ulivyomsikia hapo katika hiyo interview. Aliweza kumkana hadharani huyo mtoto wa Mobetto ambaye ni Dailani kuweza kukanwa na Zari katika hiyo interview ambayo iliweza kufanyika siku ya leo. Hatujui nini haswa ambacho kitakwenda kutokea baada tu ya interview hii kuweza kumfikia Hamisa Mobetto. Huenda Hamisa na yeye akajibu mapigo baada tu ya mtoto wake kuweza kukataliwa na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye ni Zari the Boss Lady kuweza kusema kwamba hawezi kufanya jambo la kipuuzi la kumkutanisha huyo mtoto na watoto wake hawa wawili kati ya Tiffah pamoja na Nilani. Sasa hapa Diamond Platnumz anatakiwa achague mawili, aidha kuweza kumtambulisha huyo mtoto kwa wazazi hao wengine waweze kumfahamu, au aweze kutamka hadharani kwamba huyo mtoto yeye sio mtoto wake, ili watu wawe wanaelewa na wasiwe wanakigumizi katika kujibu baadhi ya maswali ambayo wanakuwa wanaulizwa, kama leo Zari kuweza kuulizwa hilo swali na waandishi wa habari na kushindwa kujibu, kutoa majibu yaliyo sahihi baada tu ya kuweza kuambia waandishi wa habari kwamba huyo mtoto yeye hamtambui na wala hawezi kumkutanisha na watoto wake kwa sababu sio mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.